Ashik.
Naongea hapo kidogo.
Nenda kueleza vile kunavyoendelea tu shughuli hapa, sawa?
Naam, Sheikh Jamil, hebu tuambie kuhusu changamoto za hapa na pia ujaribu kuelezea baadhi ya mambo kwa wale wanaokuja katika uwanja kama huu, wabil akhasi wale ambao wanaokodisha uwanja kama huu kwa minajili ya kutaka kufanya sherehe zao au event zao. Ni mambo gani ambayo hayatakiwi yafanzwe katika uwanja kama huu, tukikumbuka ya kwamba uwanja huu ni uwanja wa kijamii na pia ni uwanja wa Kiislamu? Tupenda kidogo tuelezee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Jamil Ahmed, mimi ndio ground manager wa hapa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii, alafu nashukuru sana AQ with Youth kwa kuja leo kututembelea na kufanya shughuli kama hii. Hapa hizo challenges ambazo tulikuwa nazo ni kama hayo mambo ya uraibu, mambo ya child abuse, prostitution, lakini tulifanya bidii tukaweka hii notice hapa kwamba hakuna ruhusa ya mambo kama hayo, na alhamdulillah yamepiga step kubwa sana. Unaona kama hii mambo ya ulevi hakuna, tumekataza muziki, hakuna mambo ya kuweka music kwa sababu hapa kuna misikiti miwili. So alhamdulillah hapo upande wa basketball tumepiga step mzuri sana, na hata kama tulipata complain kwamba kuna vijana bado wanafanya haya mambo, tulijaribu kuongea nao na alhamdulillah wakaacha, yamekwisha kwa sasa. Na hakuna mahali kusipokuwa na challenge. Hapa challenge hapa kubwa ni ukuta tu. Hii si challenge kubwa sana. Challenge kubwa Makadara Grounds ni ukuta tu. Ikiwekwa ukuta kila kitu kitakuwa na nidhamu yake. Sawa bana. Nataka tusonge mbele labda huko.
Tamam, ama?
Basi خلاص.
Mimi ni pongezi tu kupongeza idara zote zile ambazo kwamba zinahusika na uwanja wetu wa Makadara kwa kuweza kuweka shuruti kama hizi. Sheikh Yusuf, sijui na wewe utalipongeza vipi jambo hili Sheikh?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Kwa kweli wallahi ni juhudi ambayo yafaa, yani tuwashukuru wale waliosimamia, maana asiyeshukuru watu basi hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye muweza wa kila jambo na ndiye anayewafikia waja wake, na waja wake hao wanaofanya mazuri tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu ili na wao pia tuwashukuru. Kwa hivyo vijana wetu, kamati nzima ya Makadara Sports Ground na vijana wanaosimamia hapa, tunawashukuru sana kwa juhudi kubwa ya kuufanya huu uwanja utoe sura halisi ya Uislamu na kheri, na kupinga kila ambayo itakuwa ni ramzu na alama ya shari na uchafu ambayo labda haiendani na jamii yetu. Kwa hivyo sisi ni kuambia tu wao wasirudi nyuma, na hizo changamoto inshallah taala wapambane nazo na zitakuja kuisha. Hakuna jambo linalomalizika kwa wakati mmoja au kwa haraka, lazima kuwe na subra na kila kitu kwa taratibu, inshallah kutakuja malizika na mambo yatazidi kuwa mazuri. Kwa hivyo tunawashukuru sana, barakallahu fikum, jazakumullah khair.
Na pia tupenda kuwaambia hususan vijana wetu mnaokuja katika uwanja huu, basi tujaribuni kufuata nidhamu kama hizi ambazo kwamba tumewekewa ili tupate kuwarahisishia kazi ndugu zetu kina Jamil. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.